Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii tena aliyotupatia. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na tunaendelea na darasa la kusudi. Tayari tumeshaenda, hii ni sehemu ya 20 na ngapi, zaidi ya 24, 25 hapo. Kwa hiyo ninakushauri kama ukufuatilia, ujitahidi ufuatilie sehemu zilizopita, na tulikuwa tuko kwenye sehemu ya kwanza ya somo hili. Tuliangalia mambo 12 ya kufahamu kuhusu kusudi, na la mwisho kabisa tuliangalia kuhifadhiwa kwako au ulinzi wako mkamilifu kutoka kwenye hatari mbalimbali unazopitia ni kwa sababu ya kusudi ulilobeba. Na nilisema kwenye sehemu hii nitaeleza maeneo 7 ambayo mtu anaweza akatumikia kusudi lake. Mara nyingi ni bahati mbaya kwamba mara nyingi tumekuwa tunafikiri kusudi tunalitumikia kwenye eneo mojawapo tu la masuala ya kiroho, na watu wengi wamekuwa wanafikiri hivyo. Nataka leo tuangalie maeneo ambao wakati tunajifunza ni namna gani unaligundua kusudi lako kwenye sehemu inayofuata ya hili somo, utakuwa unajiangalia kutokea kwenye haya maeneo 7. Inawezekana kuna mengine, lakini hasa haya ni maeneo makuu ya msingi ambayo mtu anaweza akalitumikia kusudi lake. Eneo la kwanza ambalo nimelitaja ni eneo la biashara, uchumi na kilimo. Sorry, samani. Eneo la biashara, uchumi na kilimo. Eneo la biashara, uchumi na kilimo. Unaweza ukalitumikia kusudi. Kuna watu wameumbwa na Mungu kuweka alama kwenye eneo la biashara, eneo la uchumi au eneo la kilimo. Kwa hiyo unaweza ukatumikia kusudi la Mungu kwenye hilo eneo, lakini pia unaweza ukalitumikia kusudi la Mungu kwenye eneo la serikali na uongozi. Unaweza ukatumika kama mtu wa serikalini, na hapa ndio wanakuja wanasiasa, na unaweza ukatumikia kusudi la Mungu kwenye eneo fulani la siasa, lakini pia kwenye eneo la uongozi. Ni kweli kuna wengine wanasema siasa mchezo mchafu, sijui na vitu kama hivyo, lakini kama hakutakuwa na watu wasafi wa kukaa mahali, kwa hakika usafi au uchafu wa kitu hausababishwi na kitu chenyewe, unasababishwa na nani amepewa hiyo nafasi. Nafasi yoyote, hata kama sio ya kisiasa, akikaa mtu mchafu atatumia ile nafasi kufanya uovu. Siasa inaweza ikawa ni kitu neutral, kama vile hela ilivyo neutral. Huwezi kusema ukipata hela unakuwa mbaya. Hela inachukua ubaya au uzuri wa mtu. Kuna watu akipata hela kwa sababu ya uovu ulioko ndani yake, anaitumia ile hela kwa ajili ya uovu. Na mwingine akipata hela kwa sababu ya wema ulioko ndani yake, anaitumia ile hela kwa ajili ya wema. Na ndivyo zilivyo nafasi za kisiasa. Uzuri wa siasa uko kwa mtu anayefanya hiyo siasa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ndani yake anasikia kabisa siasa kutumika serikalini, anapaswa kuanza kuingia huko, kwa sababu ni eneo ambalo mojawapo ambalo unaweza ukalitumikia kusudi kwenye eneo la serikali, masuala ya uongozi na vitu kama hivyo. Kwa kama unasikia wito wa siasa, dhamiria ya kutumika kwa usafi wote, anza utaratibu, chukua kadi za vyama vya siasa na anza kushiriki kwenye vikao, anza kushiriki kama mwanasiasa, kwa sababu haitatokea tu ghafla, ni lazima uingie kwenye huo mchakato. Kwa hiyo eneo la pili ambalo mtu anaweza akatumika ni kwa eneo la siasa na masuala yote ya uongozi kwa ujumla wake. Masuala yote ya uongozi kwa ujumla wake. Lakini eneo la tatu ambalo unaweza kulitumikia kusudi lako ni eneo la elimu. Elimu, unaweza ukatumika kama mwalimu wa kusudi. Kuna watu ambao kusudi kabisa la kwake ni kuelimisha elimu kama mwanataaluma, kutumika kama mwalimu wa watoto chekechea, kutumika kama mwalimu wa sekondari, kutumika kama mwalimu wa primary, kutumika kama mwalimu wa chuo, kutumika kama mwalimu kwenye maeneo mbalimbali yanayohusiana na ualimu. Na hao watu wa kusudi mara nyingi hawako kwa ajili ya mshahara kwanza. Mshahara sio kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza ni kugusa maisha ya watu, kugusa maisha ya watu. Unajua chochote ambacho nilijifunza kwa mtumishi wa Mungu mmoja, rafiki yangu, alikuwa anafundisha, anasema kusudi hasa ni lipi? Utumishi hasa ni ipi? Huduma ni kitu gani? Na ndio hapa ambacho tunaongelea. Huduma ni kile ambacho namba moja kinafanya maisha yako kuwa bora, namba mbili kinafanya maisha ya mtu mwingine kuwa bora, na namba tatu kinamfanya Mungu kutukuzwa. Kinamfanya Mungu kutukuzwa. Kinafanya watu waone wema wa Mungu kupitia hicho unachokifanya. Kwa mfano, mtu anapofundisha, anapotumika kama mwalimu, mwalimu ni huduma kabisa, ni ministry, ni huduma. Mtu anapotumika kama mwalimu labda wa sekondari, kimsingi anayafanya maisha ya watu kuwa bora. Wote tunafahamu tuna walimu ambao tulipita mikononi mwao wakatufundisha, na ndio sababu ya ubora tulionao huu, wamechangia kutufanya kuwa bora. Lakini anayafanya maisha yake kuwa bora pia kwa sababu kupitia ile kazi anapata mshahara, anapata kipato. Lakini pia sio tu hivyo, anafanya pia Mungu anatukuzwa. Kuna vitu ambavyo mwalimu anawekeza kwa mtoto na huyu mtoto anakuwa bora, na watu wanasema kweli Mungu ni mwema, angalia huyu mtoto alivyokuwa amepiga hatua fulani. Kwa zile kazi zote ambazo zinasababisha ubora kwa muhusika, ubora kwa anayehudumiwa, na Mungu anatukuzwa. Haimwaibishi Mungu, haimtukani Mungu, haiharibu chochote kwa Mungu. Maanake hizo kazi zote mtu anaweza akalitumikia kusudi lake. Kwa mfano kazi labda ya kuuza bangi, mtu anaweza akawa anapata hela, lakini inamfanya yule anayetumia bangi kuwa bora? Hapana, inaharibia maisha yake. Maanake hii sio kazi sahihi na huwezi kutumikia kusudi lako kwenye hilo eneo. Mwanamuziki wa dunia anapata hela, maana yake yeye anakuwa kuna namna anapata hela, lakini je, anajenga watu? Ukiangalia nyimbo nyingi zinaharibu maadili ya watu. Kwa maana yake kuna namna kusudi lile kamili la Mungu alitatumikiwa kwa usahihi, kwa sababu hazimtukuzi pia Mungu, Mungu hatukuzwi. Kwa hiyo zingatia hili, chochote ambacho unakifanya lazima kiwe na haya maeneo matatu. Wewe unafaidika kupitia hicho, watu wanakuwa bora kupitia hicho, lakini na Mungu anatukuzwa. Kwa hiyo eneo lingine ambalo unaweza kutumikia kusudi lako ni eneo la familia na mambo ya kijamii. Familia na mambo ya kijamii, familia na mambo ya kijamii, unaweza ukatumikia kusudi lako hapo. Kwenye ile eneo la elimu, kuna wengine wanaweza kutumika kama viongozi kwenye eneo la elimu, au labda wanaoandaa mitaala na vitu kama hivyo. Haishi tu kwenye kufundisha. Eneo la elimu ni pana, na hata hao wanakuwa wana train watu, labda unasikia ndani yako utrain watu eneo fulani la ufundi, na ndio wote wanaweza kuangukia hapa. Lakini eneo lingine ni eneo la familia na mambo ya kijamii. Eneo lingine ambalo unaweza kutumikia kusudi ni eneo la dini na masuala ya kuabudu na ibada. Na hapa sasa ndio tunaingia sisi watumishi wa Mungu, wahubiri wa Injili, wanaingia waimbaji wa nyimbo za Injili na vitu vya aina hiyo, masuala ya dini, ibada na kuabudu. Huduma tano zinaingia hapo pia, na wale watumishi wa madhabahuni au wale watumishi ambao wanawezesha wa madhabahuni kumtumikia Mungu au huduma kwenda. Lakini pia eneo lingine ni eneo la mawasiliano, media, eneo la mawasiliano na masuala ya media, masuala ya habari kwa ujumla wake, mtu anaweza akalitumikia kusudi lake. Lakini eneo lingine ni eneo la michezo, sanaa na burudani. Unaweza ukatumikia kusudi lako kwenye eneo la michezo, sanaa mbalimbali na burudani. Kitu ambacho hupaswi kusahau wewe kama mtu wa Mungu, popote ambapo Mungu anakuweka, Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote utazidishiwa. Usisahau popote ambapo Mungu amekuweka, anakuweka kwa ajili ya ufalme wake.
Anakuweka kwa ajili ya ufalme wako. Kwa hiyo usije ukafanya tu kile unachokifanya ukasahau kusudi la Mungu, kwa nini Mungu amekuweka pale. Pamoja na kwamba anataka uwe bora, pamoja anataka watu wawe bora, lakini usisahau ni kwa ajili ya ufalme wake. Anataka pia ufalme wake ujulikane mahali uliko. Kwa hakikisha unaujulisha, unautambulisha ufalme wa Mungu mahali pale uliko. Kwa kama ni mwalimu wa kusudi, kwa mfano, mwalimu wa kusudi hayuko tu kwa ajili ya kufundisha na yeye apate hela, yuko pia kuhakikisha watoto wanakaa katika maadili mema. Kwa hiyo hawezi kusema mimi sijali mradi nimeingiza hela yangu. Anahakikisha watoto pia wanakaa katika maadili mema. Kwa hakikisha wakati unafundisha taaluma na kile ambacho unafundisha, hakikisha pia unawafundisha watoto maadili mema. Na kwa kweli kama kuna kitu Mungu ameweka kwa walimu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu moja ya kitu walimu wanacho, watoto wanawasikiliza sana walimu wakati mwingine kuliko hata wazazi. Kwa hiyo mwalimu anaweza akapanda tabia njema kwa mtoto. Kwa wakati unafundisha somo unalofundisha, usisahau pia kuwaasa watoto masuala ya maadili na uadilifu, kumjua Mungu, kumpenda Mungu, na kwa kufanya hivyo utakuwa unalitumikia kusudi lako kwenye hilo eneo lako. Sasa haya ni maeneo 7 ambayo nimeyataja unaweza kutumikia kusudi lako, lakini niweke tu kitu hapo sawa sawa. Unaweza ukatumikia kwenye eneo zaidi ya moja, lakini lazima liwepo moja ambalo ndio la nguvu, ndio eneo lako hasa la nguvu, eneo lako la kusudi. Unaweza ukatumika kwenye elimu na kwenye eneo lingine la biashara na vitu kama hivyo, lakini hayawezi kwenda yote kwa nguvu sawa sawa. Lazima kuna moja ambalo lazima liwe eneo lako kuu unalopaswa kulifahamu, na mengine ni kama visaidizi vya kusudi, visaidizi vya kusudi. Lakini kuna wengine ambao tumeitwa kwenye eneo moja tu peke yake. Kwa chochote ambacho mtu anakifanya, chote ukiangalia kinaelekeza kwenye eneo moja, eneo moja, eneo moja. Kwa hiyo usipate shida kwa mtu ambaye ameitwa kwa namna hiyo, lakini pia usipate shida kwa wewe ambaye umeitwa kwenye eneo moja na mengine ambayo yanasapoti lile kusudi lako. Mungu akubariki sana. Tutaishia hapa kwenye kipindi hiki. Wakati napokuja sasa, tutaingia sehemu ya pili ya somo hili ambayo hasa tunaanza kuongelea nifanye nini ili kulitambua kusudi langu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, na unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu ya Mwalimu Francis Langula ukaanza kupokea mafundisho haya ya kusudi na mafundisho mengine mengi. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Asante sana. Amen.